Wewe Kasongo wewe. Yaani wewe unatumia TEARGAS za Uhuru, wewe pesa yako ni ya kukula tu, ni kukula, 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 kununua magari, kununulia kijana wako magari. Huwezi nunulia serikali mateargas, unatumia TEARGAS ya 2020.
Nataka kitu mpya.
Tunataka kitu mpya bana. Tunataka kitu mpya. Hii imexpire, hii hata si kali. Hii hata si kali.
Hizi za watoto.
Hizi ni za watoto.
Inaonja strawberry.
Hii, ai, ni katamu. Walai.
Strawberry.
Walai ni katamu.
Hujafika Kenya. Ujui vichwa vya Wakenya. Vichwa vya Wakenya sio vya kuviletea story. Hivi ni vichwa yani.
Tunataka tear gas. Polisi piga tear gas moja.
Weka tear gas moja.
Wamekula pesa ya tear gas na makarao. Nyasachiel. Imagine wewe nyinyi. Ruto must go na hiyo tumbo yenu yote.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Na Wakenya surely, yani like you guys tu lazima muwekage tu comedy in everything. Hata mkikuwa serious tu, mkiamua tu muende demonstration tu serious, lazima tu muweke comedy tu in everything. Yani tu, hey, Wakenya, hey, hey. Nyinyi, you guys are something else. Like hata maandamano yenye tu you're demonstrating something serious, but the comedy lazima. Comedy lazima. So hii demonstration yenye tumekuwa nao 2 days ago manze, yani like vituko zenye zimefanyika, mara mcheze football, mara sijui you do what, mara sijui mpande gari ya polisi. Kuna vitu zingine hata siwezi post hapa. Kuna vitu zenye tu mmefanya you people. Hey! Hey! Wanaitwa Kenyans, the capital city of Africa. Eh? The biggest country, yani the greatest country in the world. Yeah, nyinyi mko na mambo you guys. You guys are always crazy. You're always crazy. Hey! So of course kuna video zimekuwa zikitrend za zenye Wakenya wamefanya during this time when walikuwa wana demonstrate. Those ilikuwa 2 day demonstration, and of course ilipoziwa after the matatus chairman mwenyewe alisema turudi tu kufanya kazi. So I want you to watch them, then tell me your opinion down there on the comment section. Of course, don't forget to subscribe, don't forget to like, and of course that is the till number over there. You can always support 10 shilling, 100 shilling, 200, 1000. I will appreciate. See the videos, then we'll come back and talk more about this.
Bendera. Pia serikali haiheshimu bendera. Kwa sababu bendera imebeba amani.
Na OCS
Kwa nini mnishike tu kwa sababu ya bendera?
Thanks, Madam President.
Alafu mnaniandikia mashtaka.
Madam President. Madam President.
Na OCS akishikwa
Madam President, welcome.
A wrong charge. Sijui we were vandalizing vehicle.
na OCS akisaidia watu, unamshika, unamwandikia makosa ya kusaidia watu.
Which vehicle? Tulikuwa mgomo ya magari. Which vehicle? Which vehicles did we vandalize?
How do you arrest OCS when he's assisting people in the court, in the cells? Unashika OCS akisaidia watu, akisaidia watu na hana makosa.
Tunashika bendera, alafu mnakanyagia bendera nilikuwa nimebeba kwa gari.
Kazi ya OCS ni gani?
Unanunua bendera, alafu polisi anakanyaga bendera yangu.
Kazi ya OCS ni gani?
Why is that?
Tuambie kazi ya OCS ni gani? Kazi ya OCS ni gani?
Mshike bendera, alafu polisi akanyage bendera yangu.
OCS ana makosa gani kusikiza wanadamu?
Hiyo mnafanya nini?
OCS ako na makosa gani?
Mnafanya nini? Bendera ya Kenya iko wapi? Bendera hii tutetee. Bendera ndio imebeba nchi.
OCS makosa yake ni gani?
Sikunishika kwa sababu nimebeba.
With all due respect, mwachilie OCS wa Central Manongo nyinyi. Sasa of course alishaona watu walikuwa wanaandamana wakashikwa, hakuna makosa walifanya. Iko kwa katiba, kuandamana ni haki yetu. Hata nyinyi mkitaka kuandamana mnatujoin pamoja hadi hapo. Akaona hawana makosa, akawaachilia. So pia nyinyi mumuachilie venye aliachilia hao, hakuna makosa amefanya. Bana, tuwacheni kutumia hii nchi kama diaper. Munaipupulia tu alafu mkimaliza kupupu mtoke muende. Kila mtu ako na haki yake. Sawa sawa, hata nyinyi mkichukua pesa ya wananchi hakuna mtu anawauliza. Chukueni, mkimaliza mtoke piu. Kila mtu aende zake. Mwache nchi venye mnataka, manongo wenyewe. Sasa hii nchi tunashindanga tu tukikaa ni kama tunataka kubembelezana.
There is this OCS mwenye alishikwa juu ya kurelease watu. I didn't do a video of him and it's so unfortunate that OCS mwenyewe aliona like those people are arrested without no good reason, kwa sababu unajua time ya demonstration hata watu wengi wanakuwaga arrested ni watu wenye wakuwagi in that demonstration. Unapata mtu ni wa media maybe, ama labda tu alikuwa tu anatembea ametoka kazi, maybe umeenda tu tao huko unajua kama kutakuwa na demonstration, then ukakuwa stranded, then unfortunately you get arrested manze. Vitu kama hizi zinatendekaga. So the OCS alirelease watu na unfortunately akashikwa bana. Just imagine because of that. Unajua Kenya even everyone is a comedian, starting from the president to everyone is a comedian on itself. Hakuna mtu mwenye si comedian hapa Kenya. Hata mtoto mwenye amezaliwa saa hii is a straight up comedian, hakuna story ingine. Vituko, polisi comedy. That is Kenya, and that's why I love Kenya. But at the end of the day, we always have something to smile about. And of course, the OCS, by the way, if you don't know, he was released yesterday, but we don't know yet if he still have his OCS job. So we are still waiting to know what the updates. Then, of course, as Mr. Jay Update, I will update you. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel. See you in the next video. Goodbye.